Je, Joseph Kabila kuhukumiwa kifo au kuwa huru? Na kukumbusha tena na tena mtazamaji wa Zaki Digital kusubscribe ili uendelee kupata kila aina ya taarifa ya kimataifa. Mahakama Kuu ya Kijeshi mjini Kinshasa inatarajiwa kutangaza uamuzi wake hii leo kuhusu kesi ya kwanza inayomkabili rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Joseph Kabila Kabange, ambaye alishtakiwa kwa kushirikiana na vuguvugu la M23. Mwezi uliopita upande wa mashtaka uliomba adhabu ya kifo dhidi ya Kabila na kuiomba mahakama iamuru kukamatwa kwa mali zake na kukamatwa kwake mara moja. Kabila alishtakiwa kwa uhaini, kushirikiana na vuguvugu la M23, kuunga mkono ugaidi na mashtaka mengine. Alishtakiwa bila kuwepo mahakamani na anatarajiwa kuwa hayupo wakati wa kuhukumiwa kwake. Kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya nchini DRC Congo, Kabila hivi karibuni alishutumu kesi yake akisema kwamba mashtaka dhidi yake ni uongo unaochochewa kisiasa uliotungwa na serikali kwa lengo moja la kukwepa majukumu yake halisi. Ikiwa mahakama itampata na hatia leo na kumhukumu, atakuwa rais wa kwanza wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhukumiwa na mahakama baada ya kuondoka madarakani kama mkuu wa nchi.